Watu waketi pamoja, tuone suluhisho.
Na mtazamaji, tukiachana hayo, familia moja kutoka eneo la Bissil Kaunti ya Kajiado inaishi kwa wasiwasi mwingi baada ya mtoto wao kupotea kwa njia isiyoeleweka. Mohamed Saidini Musa mwenye umri wa miaka 7 alitoweka asubuhi akielekea shuleni siku chache zilizopita. Kwa mujibu wa babake Ibrahim Musa, mama ya mtoto aligundua mtoto wake ametoweka baada ya kumkosa pale alipokuwa ameenda kumpeleka ama kumpelekea chamcha. Kwa sasa familia hii inaomba yeyote aliye na habari kuhusu mtoto huyu apige ripoti katika kituo chochote cha polisi kilichoko karibu.
Niliamka jana nikamtayarisha mtoto kwenda shule saa 12:30, nikamtayarisha mtoto akatoka saa 1:20 hapa nyumbani kuelekea shuleni. Mi nikabaki hapa nyumbani nikatayarisha lunch. Nilipompelekea mtoto shuleni nikaenda nikamkosa. Nikaambiwa kwamba kuanzia asubuhi mtoto hajaingia shuleni.
Nimepata ya kwamba mtoto wangu amepotea, ndivyo nikapigiwa simu nikiwa kazini ya kwamba mtoto amepotea. Hivyo nikafika hapa jana jioni mwendo wa saa 11, kaja tukashughulika kutafuta mtoto na hatujampata mpaka wa sasa.
Sisi tunaomba usaidizi ya kupata huyo mtoto, na tena ni mtoto mdogo, mtoto wa miaka 7. Kwa hivyo sisi kama wazazi tumezunguka, hatujakaa manyumbani penye tulisikia huyo mtoto amepotea.
Naam, tunaombea familia hiyo impate mpendwa wao.